Juu wanapiga hapa vizuri mbele. Shughuli nzuri, anabadilisha mtabeta wewe ni nzuri. Sikizia hii. Piga tobo nakataa. Badilisha huko nakataa. Shughuli nzuri. Piga hapa mkuki. Zakimu anaangalia goalkeeper Alex anamwambia ni mimi huyu Jibedi. Anasonga tu anapiga. Angalia sasa huyu. Angalia anapiga. Anakuja kupiga sasa ni Kelvin Kiazi dhidi ya Alex Masitsa. Alex dhidi ya Kagabi. Ya Youth Extravaganza tumefurahia sana maeneo ya Chavakali. Anakuja kupiga kwa jezi namba 7, anapiga. Naitwa Morris Ayubu, kijana chapakazi, kijana 1GP. Angalia hii, anapiga gol! Kama aliwa chungu kama subiri, ni matuta ya penalti. Fofo, tuone itakuwaje. Jezi nambari 5 mgongoni dhidi ya Masitsa. Anatoa kitu kizuri kabisa hapa. Love you. Ah, asante sana Kelvin. Amulavu anajishika Hamster Kimbo, kisha anamwangalia Papa Lovriki, anamwambia Papa Lovriki, ni mimi yule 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 Amulavu. Haya, angalia kwenye goli lake la kulia, hii ni jambo la kawaida, lakini itakuwa machozi sana.
Nikiwa katibu mtendaji wa chama cha walimu cha Kuppet kaunti ya Vihiga, tuko na furaha kuhusishwa na hii shughuli. Tulipata mwaliko na sisi kama walimu tunaambia serikali vile tuna resume mambo ya sports kwa shule, pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa michezo ziweze kuletwa haraka iwezekanavyo, kwa sababu tunataka wanafunzi wetu warudi kwa michezo. Wanafunzi wanataka kwenda kwa michezo. Tunapata ripoti ya kwamba wanafunzi wamekuwa na pressure. Hata leo wanafunzi kule wametusumbua sana tangu jana usiku, na hiyo pressure inatokana na sababu hawajapatiwa half term kwa hii muhula. Tunataka half term ikuje, wanafunzi wapewe half term na pesa ya michezo ifanye.